Mungu Mfalme Zumaridi.
Basi kwa ratiba njema ya siku alfajiri ya leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2019, siku ya Ijumaa, awamu ya kwanza, maombi ya yaani kutakasa dunia kwa kuvunja maagano yote ili Mungu aweze kuikomboa. Basi watumishi wa Mungu, moja kwa moja tuliamka tukawa tumeingia katikati ya ratiba hiyo kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Vivyo hivyo tumeanza kuvuta nguvu za giza, watumishi wa Mungu, sikuweza kuona kitu chochote. Tumeanza kuvunja maagano yote, sikuweza kuona kitu chochote. Tumeendelea kumsihi Mungu azumeni, Baba useme na mimi, sema na mimi. Basi tumeendelea kuomba, tumeendelea kuomba kwa muda mrefu. Tumeomba kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu. Baadaye kabisa, baada ya kuwa nimeomba kwa muda mrefu, niliweza kusogezwa. Ilisogezwa, yani ikasogezwa nchi ya Tanzania mbele yangu na bendera yake. Basi baada ya kusogezwa mbele yangu, akaanza kuniambia sasa kwamba mimi Mungu nimekaa katika hii nchi na nimeisogeza nchi kwa sababu hii nchi ina maagano, na mimi Mungu nimekuja kuitawala katikati ya nchi. Basi hapo kwa sasa akawa ananiambia, akaendelea kuniambia kwamba katika hii nchi ya Tanzania kuna maagano mengi ambayo yameweza kufungwa, yaani ni mengi yameweza kufungwa ambao wanadamu wengine hawatambui. Na mimi Mungu nilijua hii nchi na ndio maana nimekuja kutokezea hapa. Tazama, kuna maagano ambayo yameweza kufungwa kwa habari ya makabila, na hasa kabila ambalo mimi Mungu nimeweza kutokezea kwa wanadamu, yani kwa Tanzania hapo ni kabila ambalo linaonekana kama linadharaulika, yani linadharaulika kabisa. Na mimi Mungu nimeamua nipitie hapo hapo ambapo kabila hili linaonekana linadharaulika, lakini si tu kwa wanadamu kwamba kwa Watanzania kuweza kulidharau hili kabila, lakini ni kutokana na yale maagano ambayo shetani aliweza kufunga kwa habari ya makabila, wakati mimi Mungu sikuweza kuweka, yani sikuweza kuweka mpaka wa makabila. Basi hapo sasa kipindi ananiambia kwanza inatakiwa kuvunja kabisa ile agano la yani makabila kwa makabila. Akawa ananiambia kwamba na imani kama mimi Mungu naweza kutokea hata kama ndani ya Tanzania, tofauti na kabila hili ambalo mimi Mungu nimeweza kutokea na kusimama. Na imani labda wapo wengine ambao wangeweza labda kuamini na kusadiki. Tazama, ananiambia kwamba tazama, nikawa nimeonyesha sasa wengine wapo wanaobeza au unakuta wanadharau kusema kwamba hivi Zumaridi ni kabila gani? Ni Msukuma. Msukuma toka lini akawa na Mungu? Basi akaendelea kuniambia kwamba hiyo nayo pia wapo ambao yani wanakuwa wanabeza na hawaamini wala hawasadiki. Na hili mimi niliweza kulitambua, na ndio maana nimeamua yani niona nipitie hapa ambapo panadharaulika, ili mimi Mungu nitakapoenda kutenda makuu yangu na maajabu yangu, hata aliyekuwa anadharau asiweze kuamini. Basi akaendelea kuniambia kwamba katika maombi ya milima niliweza kufunua kiini cha makabila. Kwa hiyo ni kwamba kwa nini kuna makabila wakati mimi Mungu niliweza kuziumba, kuweka yani kuruhusu uwepo wa kabila nyingi ilikuwepo, lakini kulikuwa na mwingiliano, yani kwamba anayeongea lugha tofauti na ya mwingine wanaelewana, yani kama ilivyo mbinguni. Mbinguni kuna lugha nyingi, lakini wanapokuwa wanaongea wanaelewana. Hili lote ni agano ambalo shetani anaweza kuja kulifunga ili kuweza kutenganisha. Basi akaenda kuniambia sasa kwamba yani itakuwa kupiga kabisa agano la kabila, yani kutoa kabisa ukabila katikati, kutoa kabisa, yani kutenganisha. Kwa sababu mimi Mungu, tazama hata upande wa watumishi wangu ambao wako chini yangu wote jinsi walivyo nimeweza kuwaokoa, lakini tazama walivyo. Sasa kipindi ananiambia hivyo, wakawa wamenisogezea, yani sikuweza kuona katikati yao kama kuna yani ule mtengano wa kwamba huyu ni Msukuma, huyu ni kabila fulani, huyu ni hivi, yani hamna. Nilikuwa nimeonyeshwa katika ulimwengu wa roho, yani ni wamoja, halafu wanaelewana, yani wote wanaongea kwa lugha moja, yani wote wanasikilizana wote. Basi akaendelea kuniambia kwamba mimi Mungu niliweza kuitambua nchi ya Tanzania, na mimi Mungu pasipo kujua hata hayupo anayetambua hii lugha ya Kiswahili nilimeipa, yani ina uthamani mkubwa sana. Na ndio maana ukiangalia katika nchi nyingi lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ni nyepesi kwa mtu yoyote anayetoka nchi yoyote kuweza kujifunza na kuweza kuielewa kwa haraka. Na ndio maana hii lugha ya Kiswahili imeweza kuipa uthamani. Sasa nikawa nimeona watumishi wa Mungu, yani muda wote wameshikamana, yani muda wote wana umoja, muda wote yani sikuona gap katikati yao, yani wote wako pamoja. Na nikawa nimeonyeshwa sasa kwamba tunapokuwa tunafanya maombi ndani ya madhabahu au popote panapokuwa tunaomba kwa habari ya watumishi wa Mungu, yani wao huwa wanashukuru sana, yani wanashukuru. Na nilikuwa nimeonyeshwa hata inapotokea labda Charles Kanumba amesema na mtumishi wa Mungu au ni Michael amesema na mtumishi wa Mungu, anapokuwa amesimama kuelezea kile alichosema naye, yani kwa naona yani wanafurahi, yani ule mshikamano ndio uweze kushuhudia walivyoshikamana, wanazidi kukumbatiana. Basi Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, hawa wote nimeweza kuwakomboa, nimetoa kabisa kila kitu, nimetenganisha yani kila kitu, hakuna cha ukabila, hakuna cha kwamba mimi ni mtu wa wapi, hakuna cha kwamba mimi ni kabila fulani, hakuna. Wote nimewafanya kwa kitu kimoja, na ndilo lengo langu ninalotaka kufanya katikati ya, yani si tu kwa Tanzania, dunia nzima iwe kitu kimoja. Matengano ya ule ukabila, kuona kwamba ili kabila linadharaulika, ili kabila liko hivi, hiyo hamna. Basi hapo hapo akaniambia kwamba vunja kabisa, yani nitakuwa kuteketeza na yani kung'oa kabisa mizizi ya neno ukabila, yani kusiwe na ukabila kabisa. Kabila lolote lina thamani, yani kabila lolote mbele yangu mimi Mungu lina thamani, kwa sababu ukiangalia hata mbinguni kuna lugha nyingi sana, na kila mmoja anaweza kaongea kwa lugha yake, lakini maana inakuwa ni moja na maelewano yanakuwepo. Basi hapo hapo nikawa nimeona sasa nimeanza kuvunja ile agano la ukabila. Anasema yani piga kabisa, yani sitaki ukabila mimi, sitaki kabisa ubaguzi wa kuja kuanza kubaguana kwa makabila, kwamba lingekuwa kabila fulani, lingekuwa kabila fulani. Na hayo ndio yanaendelea. Kuna wengine ambao wanatoa tathmini zao kwamba Msukuma hawezi kuwa na Mungu wala yani hawezi, mtu mwenyewe kazaliwa hapa Shinyanga, yani piga kabisa. Sasa hapa niongoze mwenyewe, nimevunja, yani ni kupiga kabisa, yani kuhakikisha kwamba nimetenga, yani kutoa kabisa, yani kwamba kusiwe na mwingiliano kwamba huyu ni kabila fulani, kuwe na mtengano. Bali yeye akawa anasema kwamba mimi nahitaji nifanye Tanzania na dunia nzima kwa ujumla iwe kitu kimoja, yani wote tuongee lugha moja, yani wote tusikilizane, kama jinsi ambavyo watumishi wangu niliweza kuwaokoa wako chini yangu, nimewapa umoja, yani wana umoja, wana mshikamano. Basi nimeendelea sasa kuvunja, nimeendelea kuvunja, nimeendelea kuvunja, nimeendelea kuvunja. Baadaye akaendelea kuniambia kwamba inatakiwa hata kiini cha uchawi, yani kiini cha uchawi inatakiwa kipigwe, kitolewe kabisa, kwa sababu haiwezekani kwamba mtu anakuwa analisi uchawi au anazaliwa tayari ni mchawi. Hiyo nguvu inayotumika yeye azaliwe na uchawi inatoka wapi? Kinatakiwa kwanza hapo, inatakiwa sasa sio kupiga, inatakiwa yani ni kunyonga kabisa, kuua, kutoa, kwa sababu ukishanyonga ukaua, maana yake kitu hakiwezi, yani hakiwezi kuendelea, na kama kipo kitatoweka kabisa. Basi akaendelea sasa kuniongoza mwenyewe sasa, yani kwamba nyonga kabisa, yani kiini cha uchawi. Akaendelea kuniambia kwamba inatakiwa kiini cha uchawi kipigwe, kitolewe kabisa, ili kusiwe na mwendelezo wa watu kuendelea kuloga. Wale ambao wanaloga sasa hivi kiini chake kipigwe, kinyongwe, kife kabisa, yani kitoke, kitolewe, ili kusiwe na mwendelezo, asiwepo tena mwingine wa kuja kuzaliwa huko nyuma kwamba eza amerithishwa uchawi au kazaliwa ana uchawi. Basi nimepiga agano la kiini, yani kiini sasa na agano la uchawi nimeweza kuvunja kwa mwongozo wake, nimepiga tukasambaza kabisa, yani nimesambaratisha. Basi baada ya hapo tuendelea kuomba, nikiendelea kumsihi, nikiendelea kumsihi, basi sikubahatika kuona kitu kingine. Watumishi wa Mungu, ni hicho tu ambacho leo Mfalme Zumaridi ameweza kusema na mimi. Barikiwa watumishi wa Mungu.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966.